Gani? Na kama unafurahia kufanya kazi hiyo, unajivunia kufanya kazi hiyo, ama uko na mawazo na mipango mingine mbadala, kuna mambo mengine ambayo unaona kile ambacho unafanya bado mtihani. Hivyo tutaweza kupeana microphone, kila mmoja aweze kujitambulisha, kisha tuambie ni nini anajishughulisha nayo. Karibuni. Tuanze na nani? Ati? Ati mmesema aje? Rudieni kwa Kiswahili.
Wanawake kwanza.
Oh, ladies first. Mwanamwali kwanza. Sawa. Kwa hivyo utaweza kusimama ujitambulishe, tuambie unafanya au unajishughulisha na nini haswa sana katika maisha, ili kwamba vijana wakaweze kupata motisha, waone wakisaidika katika maisha ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karibu.
Praise God. Bwana asifiwe. Upande wa majina, I'm Rispa Bugi. I'm grateful to be here. Thank you so much kwa kunikaribisha. Asante. About kazi, mimi si mwanafunzi. Kuna kijana mwingine aliniambia hapo naonekana mtoto sana. But
Subiri, subiri mtumishi. Nasikia vile vijana wameanza kuongea. Kwanza ni wangapi wamesikia majina yake? Wangapi? Anaitwa nani?
Rispa.
Oh, Rispa. Asante. Naomba tusikilize kwa makini. Karibu.
Huyo kijana aliniambia naonekana msichana wa form 3, but nilimwambia mimi nilimaliza shule some years back. Mimi si mtoto, na after ya kumaliza shule nilianza kuajiriwa kazi za hoteli. Nikafanya kazi za hoteli like one year, nikasema acha nifanye course, nikafanya course ya beauty kwanza, na nikaajiriwa kwa salon ya mtu, na kuwa wasichana nilikuwa nawatengeneza vizuri, na pia kichwa nilikuwa nawatengeneza vizuri, na hata ukitaka kuongezewa hizi na kuongezea zinakuwa refu. So venye niliendelea kukua kiimani na kuelewa mambo mingi, nikaona zile vitu sifanyi sifai kuwafanyia. Praise God.
Subiri kwanza. Unasikiliza? Wangapi wametoka shule wamemaliza form 4? Wangapi wamemaliza form 4 hivi karibuni? Hivi karibuni. Naomba msikilize kwa makini. Sasa mtumishi, unasema ya kwamba ulipomaliza form 4 ukaanza kujishughulisha na nini?
First of all, nilipata kazi kwa hoteli.
Kwa hoteli.
Kubwa moja yenye kwa Maua.
Kwa hoteli. Asante. Kwa hivyo kuna muda baada ya kutoka shule, kuna muda ulipata kutulia ama ulimaliza ukapata kazi?
Mimi sikutulia hata nilimaliza shule. Sasa venye nilimaliza form 4, nilikuwa nimeplan niende shule nifanye ECD, nikuwe mwalimu wao watoto wadogo.
Naam.
Sasa mistake ikafanyika after kumaliza form 4, my dad akapasi.
Pole.
Sasa ika happen nikaa siendelee na shule tena. Sasa mimi venye niliji encourage, nilisema acha nitoke nijishughulize na kazi ili nisiingie kwa mambo mabaya. Najua mtu akiwa idle mambo mingi huwa yanakuja kwa akili sana. Nikatoka nikapata kazi ya hoteli, nikafanya kazi ya hoteli the whole year. After nilifanya kazi ya hoteli nikapata pesa kidogo, nikasema hata kama sitapata uwezo wa kuenda huko shule kubwa, acha niende kwa saloni ya mtu.
Nikaplan kufungua yangu, na hiyo time nilikuwa mtu wa Sunday, nilikuwa naenda church Sunday. Venye nilifungua kazi yangu nikakaa like 6 months. Kuna rafiki mmoja wangu alinihubiria, nikajuana na hii imani, nikaondoka Sunday. Sasa vile niliondoka Sunday, nikaona hii kazi tena hainifai, juu kama ni kushuka watu, mimi nimeacha kushuka nywele zangu, kama ni hizo mapodozi. By the way, mimi nilikuwa expert wa hizi vitu, nilikuwa najipaka mpaka mama yangu anashangaa.
Ulikuwa unajipaka kabisa.
So nilikuwa najipaka vizuri na nilikuwa napenda. Sasa after nilijua ukweli na nikajua mambo mingi, nikaona yote ni ya kupita na nikaachana na hiyo kazi na nikafunga. Ile mistake nilifanya, hizo vitu za salon zote niliuza, nikabaki na ya kuwa najitengeneza peke yangu, nikabaki tu na blow dry, kwa najitengeneza hivyo nywele zangu ziko najitengenezanga peke yangu. So hivyo niliona hiyo kazi hainifai, nikaachana nayo. Saizi nauzanga simu, nauzanga simu za M-Kopa na za cash na tubambe. So hizi za M-Kopa zinakuanga za kampuni, but hizo za cash zinakuanga zangu. Hiyo ndio.
Oh, za kashi ni zako.
Hizo za cash tu tubambe tudogo tunakuanga twangu, hizi kubwa ni za kampuni.
Okay. Okay.
Sasa ndio kazi nafanya mpaka saa hizi.
Oh, asante. Bwana Yesu asifiwe. Najua kwamba wengine wanajifunza mambo mengi. Unajua, usione mtu ukaanza kujaji vile umemuona. Mliona ni mwanafunzi wa form 3. Eh? Oh, ni huyo kijana. Vijana wako na mama. Sawa. Lakini tunashukuru zaidi ya mno, tunashukuru Mungu kwa sababu wakati wote unaposikia kweli hauna lolote unaweza kufanya ya kupinga hiyo kweli, lakini hiyo kweli ukikubaliana nayo, Bwana anakusaidia, kweli inakubadilisha. Mwalimu wa pili, ninaomba kwamba uweze kuchukua kipaza sauti. Ni rafiki yetu mmoja, kwa wale ambao wanamfahamu ataweza kujieleza, ajitambulishe majina yake, kisha atueleze anafanya nini au anajihusisha na kazi gani ya maisha. Karibu mtumishi.
Asante, habari yenu? Mko salama? Kwa majina naitwa Isaac na nadhani tunatoa historia ya kazi eh? Kuanzia ulianzia wapi na mahali umefikia.
Na ndiyo
So mimi sikuanzia kazi venye nilimaliza shule. Nadhani nikiwa shule bado nilikuwa nafanya kazi na nilikuwa nasoma pia. So ni kazi gani? Mfano nikiwa holiday, venye sahii kuna holiday, si ndio? Nilikuwa nafanya kazi ya deforestation eh? Sijui kama huku mnachoma makaa. Mnachoma makaa? So nikiwa shule hiyo ilikuwa side hustle yangu eh. Holidays nakuja naharibu mazingira kidogo eh.
mwalimu, subiri. Mnasema ya wangapi wamechoma makaa? Personally nimewahi choma makaa kabisa. Nani amechoma makaa? Mnaelewa hiyo kazi? Mnaelewa hiyo kazi ya? Si ya wachache, si ya wengi. Sio ya wengi, hiyo kazi si ya wengi. Wanaweza wakakwambia. Na pia unaweza kata miti vizuri ukaweka uchome. Ukiamka asubuhi unapata ni jivu imeiva ikaungua. Hasara.
Okay. So holidays nilikuwa nachoma makaa. Na venye umeelezewa kuchoma makaa, unakaa unalala hapo kando, ikiiva yote unalinda kidogo.
Naam. Naam.
So venye nimaliza shule nikaitwa kufanya course ya clinical medicine. Lakini before niende ilikuwa 2019, kukatokea COVID-19. So ikakuwa sasa siwezi kujoin, na venye ikakuwa nimezoea, unajua ukiwa umezoea kupata pesa huwezi kaa idle. So nilikuwa Mombasa hiyo time, nikatafuta ni kitu gani naweza kufanya.
Nikaajiriwa kwa kazi ya kuuza mayai kwa store, ilikuwa inalipwa around 200 per day. So from 9 to 9 nalipwa 200.
200.
Kasema na ni mwanaume, lakini juu sikuwa na kitu ingine naweza kufanya, nikafanya ile kazi for around 5 months. Hiyo time kazi ya wazazi kidogo ilikuwa mbaya, so ile 200 yangu ndio bado jioni napeleka, alafu naacha, unaamka ukiwa zero the next day. So nika support family for the 5 months, sikujifanyia kitu, na after that nikaamua hii kazi kuna venye kuna siwezi endelea ukipata 200, na kulingana venye nimezoea kujitafutia, nikabidi ni detach kutoka kwa hiyo kazi. So juu nilikuwa nishajua hiyo industry kidogo, nikaanza kupata kwa kazi ya saa kutafuta makastoma kidogo wenye wanaleta mayai Mombasa, una connect na distributors. Alafu baada ya hapo nikaingia market, Kongowea Market. Kongowea Market nikakuwa nafanya kazi ya inaitwaje ile ya kubeba, uchukuzi ya. So ilikuwa kwa lori tunalipwa 1500 ku offload lori, tulikuwa around 5 people. So ukilinganisha na ile 200 ulikuwa unapata ni how many times hiyo? Seven times, ndio? So seven times. Lakini sasa kufika pale kaona hii masanduku itanivunja mgongo, nataka ni pesa mingi. So kulikuwa na, unajua hiyo tena kazi umepata na connection, sababu wewe unajulikana, ingia hapo. Sasa mimi nikalipa mtu mwingine anifanyie hiyo kazi, lakini unamlipa 500. So inakuwa ukikuwa kazi unalipwa 1500, lakini ufanye kazi unalipa 500.
500.
Hapo ndo nikajua we, kumbe kuna watu hukula pesa bure. So hiyo kitu ikanibamba sana. Kumbe pesa unaweza pata hata kutumia tu akili, si ndio? Ukitumia za wengine.
Sio kucheza aviator. Aviator hiyo sio kutumia akili kupata pesa.
Okay, so after that nikakuwa na connection kidogo. Juu ile kazi haikuwa consistent, nikaanza kuwa muuzaji sasa. Nikaanza kuuza vitu zinaitwa beetroot. Mnajua beetroot? Huku ziko? Okay, so nikaanza kuuza beetroot sokoni. Nilianza na kilo 5, ile nimetoka sasa huku kwa uchukuzi, na niko free almost kutoka saa 4 asubuhi hadi jioni. Nikaenda kwa beshte yangu, tunaongea, nauza beetroot. Naambia si unipe kidogo nikuuzie uzie hapa round unazungusha. Nikaona anazungusha na kuja na kama 1000 ananipea 200. Kauliza akinipea 200 yeye anapata ngapi? So ile curiosity, nadhani kuna kitu najaribu kuwaletea, tunakuwa curious, sawa? Ikaendelea ikawa sasa ikakuwa naweza kuuza around from 10 kgs to 30 kgs. So yule jamaa akasema, na wewe ni rafiki yangu, haina haja ufanye kazi bure, so kitu nitafanya itakuwa mzigo ikikuja na kugawia yako kidogo. So asubuhi nikirauka kazi kule na kuja hii ingine nauza. So ukakuwa niko na kazi mbili, lakini baadaye ile ingine ikakuja ikakatika, nikabaki na hii ya beetroot. Na uzuri Mungu tunaweza sema alikuwa mzuri, kutoka kuuza ile beetroot around 20 kgs ikakuwa sasa nauza hata mingi kuliko mwenyewe. Mwenyewe alikuwa analeta around 70 kgs, so nikaanza kuuza around 100 kgs na nikapata space. Okay, nikapata space ya kuuzia, na ndio hivyo nikaingia kwa market. Niko na 5 years sasa nikiwa hapo kwa market.
Na ilikuwa journey. Kuna swali? Okay. Ilikuwa journey yenye nilianza polepole tu. So ikakuwa sifanyi tena na beetroot peke yake. Nikapata link up na markets, ikakuwa kuna uwezekano mtu ako na produce kama cabbage, umelima gari mzima, mimi nakutafutia market, unapakia gari ikija Mombasa, unajua Isaac, naweza fanya ukarani, tukauza, alafu ikaenda hivyo.
Ukarani ndio broker.
Ukarani ni kama ubroker tu.
Ah, sawa, tuendelee.
Although broker kidogo unajua iko na sifa zake.
Ah, kwa hivyo ina sauti ni chafu, inakaa sauti yenye haikai vizuri kwa masikio.
Broker unajua tuko associated na kuwa wezi ama
Ah, haya, ukiendelea ukarani, ehe.
so ukakuwa karani na hiyo kazi haikuwangi daily, ni ile tu ikikuja ikienda, lakini mainly nikatafuta consistency, eh? So ile beetroot juu inaweza kuja daily, nikakuwa consistent nayo. So kukaendelea nikapata, so kuna wakati shamba like kuna watu lima gunia mbili tatu, ikiisha ni hivyo, shamba yake imeisha. So ikakuwa nafanya na watu wengi, ile kazi ikakuwa kama unataka kuuza nyingi, unatafuta stability mahali source itakuwa available. So uzuri nikapatana na Muhindi alikuwa anaitwa Chandru. Chandru ako Naivasha, alikuwa na plantation. Nadhani ukiwa Delamere Farm, nani anajua Delamere Farm? So opposite Delamere Farm kuna farm nyingine. So hiyo farm ni ya huyo Chandru, na baada ya kufanya naye, so nikascale kutoka kuuza gunia moja ikakuwa na kwa sasa wholesaler, unaingiza nyingi, unauzia wenye wanauza. Challenge yenye ilikuja
Nafikiri unaweza achia hapo kidogo. Challenge, tutakuja kwa challenge.
Sawa.
Challenges zenye umekuwa ukipitia. Sasa ningependa niwaulize swali. Unaweza keti tu kwanza. Ningependa niwaulize swali. Saidia microphone. Swali ya kwanza yenye ningependa kuuliza leo, ndio mfungue kazi, ni nini ilikuwa ni motivation yenye iliwafanya mkafungua hiyo kazi? Nafikiri mmenielewa. Juu kila mtu nimesikia amefungua biashara kwa upande wake. Ni nini kimewamotivate kikawafanya mkafungua kazi? Haya, tuanze na wewe.
Okay, praise God. Ile kitu ilifanya niseme nikuwe nauza tusimu twangu hutu tudogo. Kuna kijana rafiki yangu alikuwa ameniweka mahali, huyo tulikuwa tunaenda na yeye church ya Sunday. Sasa alikuwa rafiki yangu sana, akaniambia utachukua tusimu twangu, ukiniuzia kamoja na kulipa 150. Sasa vile nilikuwa namuuzia simu kama tu simu 5 of them kwa siku, na napata kwa siku hata nampatia 5K na mimi ananipatia like hata 600, 900. Sasa nikajaribu kutaka kujua mahali huwa anachukua hizo simu. Sasa vile nilijua, nikasikia huwa anachukua na 650, 700. Sasa nikasave kidogo kidogo, na yeye alikuwa ananipea per day. Nikaendelea kusave, nikamwambia sasa nataka uchukue hizo simu zako, ni nataka kuwa nauza zangu. Na yeye ni kijana mzuri, hatukugombana. Akaniacha hapo, akatafuta place zingine, akatafuta msichana mwingine, na mi hapo nilikuwa nimezoea, akaniacha hapo ndo nikanunua stock yangu sasa, nikakuwa nauza simu zangu.
Asante, asante. Na wewe Isaac, ni nini kilikufanya ufungue biashara?
Chenye ilifanya nifungue biashara mwanzo, tangu nikiwa mdogo mi napenda pesa.
Ati hatari sana, watu hawajasikia. Watu walikuwa wanapinduka pinduka. Rudia hapo watu wasikie vizuri.
Yaani tangu nikiwa mdogo nimekuwa nikipenda pesa. Yaani hakuna time, yaani nikikaa hivi nasikia sina 50, nasikia vibaya sana.
Niulize Isaac, Wewe uko na damu ya Mkikuyu? Na sio kwa ubaya. Hiyo ndio swali watu wengi nasikia wanaulizana. Nimesikia wakisema wanataka kujua.
Okay, mi si Mkikuyu lakini nafanya na Wakikuyu sana kazi. So labda I am assimilated, eh?
Oh, sawa. Tumekuelewa sasa.
Okay, nikiwa mdogo, sisemi ati hiyo ndio aim main, lakini I love liquidity, eh? So ile time ukienda shule ukikuwa ni wewe uko na 50 alafu marafiki zako hiyo siku hawana kakitu. Sasa wewe ndo unakuwa wewe ndo unaitwa mzito sasa, eh? Wewe ndo unanunua hiyo siku. So tangu nikiwa mdogo nimezoea ile ukiwa na pesa unaweza kufanya vitu, si ni sawa? So si ati napenda hii pesa sababu niko selfish. Ni ile nikiwa na pesa na wewe ni rafiki yangu, leo naweza kubuyia mandazi na nitasikia vizuri nimekununulia mandazi. Lakini kama sina pesa sote tutakula, si unaona? So nilipenda nikiwa na pesa, you can do a lot of things ukiwa na pesa. Na nadhani pesa huwa ina expose the character so much, yeah? So inakuonyesha wewe ni nani. So hiyo ndo ilikuwa motivation, alafu ingine ni curiosity. Na kutaka kujua kwa nini, why things happen the way they happen. Huu mtu ametajirika kwa nini ako na pesa na ule hana? So hiyo curiosity ndo inakufanya unatafuta njia. Kama ako na pesa na sie peke yake anafaa kuwa nazo, mbona mimi nisikuwe nazo? Yeah, so ni maswali kama hiyo. Nadhani that is what I did.
Asante. Nafikiri mpaka hapo mmesikiza. Nani anaweza kuwa kuna swali anataka kuwapatia? Kuna mtu yote ambaye ako na swali angependa kuuliza ajibiwe? Kuna mmoja pale ako na swali. Naona hapa kuna table iko hapa wana discuss maswali zenye watawamwagia. Leo mtakuwa na maswali ngumu sana na wahurumia sana.
Good evening. Good evening. Maswali yangu ilikuwa kwa huyo sahii akiambiwa arudi shule, anaweza kubali kweli arudi shule juu ameshikashika hiyo pesa? Ana skills yoyote anahitaji sahii ama yako sawa tu, anaona maisha iko sawa?
Swali mzuri sana. Hiyo swali ningeulizwa jana, sijui ningesema nini. Ameulizwa swali mzuri sana. Kama angeambiwa saa hii venye amezoea pesa arudi shule, ukiambiwa saa hii urudi shule, utakubali kurudi shule? Hiyo ndio swali ambayo imeulizwa. Ajibu yeye peke yake ama wajibu wote? Wote. Haya, Isaac anza.
Oh, hiyo ni swali nimeulizwa sana, so haijanipata na wezi. Watu wanaenda shule kufanya nini? Kusoma, si ndio? Ukimaliza kusoma, ukipata kazi, upate pesa, si ndio? So unasoma, upate kazi, upate pesa. Nafanya biashara, napata pesa. Okay, hiyo sio point, lakini most importantly nilikuwa nisome udaktari venye niliwaambia, si ndio? So at some point ilikaa ni kana kwamba nimeepa, si ndio? Lakini sikuepa. The truth is I'm a medical missionary.
Amina.
Yeah? Niliepa mlango ya huku nikashikwa huku, si ndio?
Kwa hivyo ukiumwa, si lazima ungojee mjui, ngojea Isaac kidogo.
Yeah,
Kwa hivyo ukisikia unaumwa, utafute pia hapa Isaac atakusaidia.
so I became a medical missionary nikifanya biashara, wenye tumeinteract wanajua, si ndio? So tukisema masomo si lazima ihappen in the classroom kwangu. Nikifika nyumbani, nikitoka kazini, I just read medical content na na improve skills kila siku. Kuna wagonjwa nimetreat na mpaka sahii wenye tumeinteract kama walikuwa wagonjwa. I think my friends pale tulikuwa na wagonjwa tukiwa makambi, si ndio? Yeah, na I think iliisha vizuri. So masomo iko na aim ya kwanza, to live your purpose on earth. Kama wewe uliletwa ukuwe daktari, then you study to benefit humanity, si ndio?
Yes.
Ukisoma Desire of Ages 20.1 Desire of Ages 20.1. Sijui kama itasomwa.
Desire of Ages 20.1.
Naweza peana anecdote. Inasema
Ehe.
everything that is created by God is created for the purpose of service. Yani kama mimi niliumbwa, I was created nipate hiyo pesa nisaidie
Mwenye hana.
mwenye hana. Inasema it is only man who likes to live for himself.
Hai, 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 hai. Nafikiri hapo mmeelewa kitu.
Unaona?
Kuna mtu ameshika kitu hapo?
So it is only man who likes to live for himself.
Kuna mtu ameshika kitu? Himself.
Kama hii masomo nitasoma inafaa ikufaidi, then I will do it. But I'm already doing it. Eh? I think we are also taught of God. Eh? Sijui kama mnajua pia kuna shule ya Mungu.
Yes.
Yeah, so most of the things I do in medical ministry, sijawahi fundishwa na mtu. Sijui kama mnajua hiyo ama yeah, nyingi I'm self-taught na zingine ni inspiration ya Mungu. So about education, I value education na nasoma mpaka sasa hivi. Sijawahi acha kusoma. Oh, asante.
Amina, asante. Nafikiri hapo mmejifunza kitu na Isaac. Si hapo umejifunza kitu? Haya, wacha tusikie pande ingine.
Okay. About masomo, hata nikiambiwa niende shule kesho, mi naweza enda. Napenda kuenda shule. So like nilikuwa nifanye ECD, nikuwe mwalimu wa watoto. Sasa vile tulisema na Mungu na vile niliambia Mungu, nilisema ikihappen nipate chance ya kuenda shule, hata nikiwa naendelea na hiyo biashara yangu na nipate hata pesa, naweza jipeleka shule hata peke yangu. So na nikisema ikikataa kuhappen, ndo maana unasikia Collins ananiita Madam Rispa. Ukienda kwa Instagram, kwa TikTok, kwa Facebook najiita Madam Rispa. Sijui kaa hiyo ni utoto mama ni nini. Nilisema nisipokuwa mwalimu nikuwa naitwa madam. Nitajiita peke yangu. So hiyo ndo maana wananiita Madam Rispa. Napenda kuitwa hivyo sana. Huwa nakaa kidogo hivi nafikiria nikuwe mwalimu, yaani nasikia vizuri. So hata kama naendelea kufanya biashara, ikihappen nipate chance ama niambiwe na mtu hata nimekusponsor kesho jiandae kuenda shule, nitafurahi sana na naweza endelea. Lakini hata isipo happen, as long as ninafanya biashara ambayo na mahitaji yangu yote naweza kukidhi, it's well and good as long as siteseki.
Asante. Nafikiri hapo umeelewa Madam Rispa anapenda kuitwa Madam Rispa. Na kuna mwingine ako na swali angependa kuwauliza? Kuna mwingine? Kuna swali?
Yes, good evening.
Sawa. Good evening.
Good evening once more.
Good evening.
Okay, mi yangu si swali vile na nataka kuna kitu sijaelewa vizuri kuhusu ndugu yetu. Amesema about nini kuhusu the medical inaitwa clinical
Medical mission. Hiyo. Sema tu hiyo.
Sasa hiyo sasa yenye ulikuwa uende ufanye.
Tumekuelewa.
And then sijaelewa vizuri, ulienda uliachanga ama uliacha kabisa kwa ingia? Ndio kama sijaelewa vizuri. Kama aliachana nao kabisa.
Anataka uelezee vizuri aelewe.
Kitu nimesema, presently I am a medical missionary. Sasa hii venye tunaongea mimi ni medical mission. Yeah. So kitu nasema ni ati before I became a medical missionary, I was called to do medicine in the allopathic institutions. Yaani ilikuwa ni kuwe daktari lakini ule upande mwingine. Lakini sasa venye niliwekwa kule, nikaambiwa wewe labda uqualify huku kuja huku. So I am a medical missionary. Yaani I'm a herbalist saizi, ndio. So kama ningefuata the other lane, ningekuwa an allopathic Doctor. But sasa hivi mimi ni herbalist. Sijui umeelewa.
Yeah.
Nafikiri ameeleweka sasa.
Yeah.
Hapo sasa nimekuelewa vizuri.
Yeah.
Asante. Asante. Hapa kuna swali lingine ilikuwa ina haya, swali yako.
Good evening. Good evening. I have a question for you, Zach. You have been in business for 5 years. Sindio? I want you to tell us what has made you to be consistent, bado uko kwa market, bado uko kwa hii biashara, because some of us have tried that lane and given up a couple of times. So what has made you, 5 years is a long time, how have you managed to be in the market and be relevant?
Anauliza siri yako. Sasa leo itabidi uingie bedroom utoe kitabu ya notes. Tuambie nini unafanyanga nyuma ya curtain. Ehe. Hata mimi nataka kusikia.
Venye nimesema, nishatoa introduction venye nilifika hapo, si ndio?
Yes.
Nikasema the factors zenye zilinifikisha ni curiosity na nini ingine? Hamjasikiza, si ndio? Curiosity na nini ingine?
Nakupenda pesa.
Penda pesa.
Ukikuyu.
Okay, so kuna msemo inasema necessity is the mother of invention, si ndio? So what will I do if mfano nataka kwa siku niko na mzigo, niko kwa beetroot, si ndio? Nataka hii mzigo iweze kunipia around tuseme 2000 per day, si ndio? And at the present I can only sell 500 per day. So I need this money, but also I'm grateful to have 500. 500. Unaelewa? So ile ambition na because consistency, wanasema hard work beats talent, si ndio? So the longer you are in the game, the more experience you get. So unajua kuevolve with the market. Mfano kama unajua kukinyesha Mombasa, beetroot zinatumika kutengeza juice, si ndio? Kama hapo nyuma kulikuwa na jua, watu wanakunywa juice mingi, mvua ikianza kunyesha, kama ulikuwa unaleta tuseme 200 kilos, sahii itabidi ulete 100 only, kwa sababu the fall in demand is inevitable. Yaani sababu hakuna jua, kuna mvua. Hata normally na wewe mwenyewe ukinyesha, subconsciously haukunywi maji hata ukiwa indoors, si ndio? So hata vitu baridi ni hivyo. So you have to be always in the watch out, unaangalia the dynamics of the business, na kitu ingine you have to create systems. Yeah? Unafaa ujue biashara pia apart from luck kuna kuanga na kitu inaitwa system. From the distribution to the logistics to the distribution na to the payment. So unafaa ukijua nikiuzia ni Mwenda, nikiuzia Kamau, Kamau atalipa, Mwenda anaweza kaa na pesa, na hii pesa inahitajika lini, and the management of debt. So I think nilikuwa unajua nimeambiwa tu sahii jioni maybe kuhusiana na hii talk, lakini ninge prepare kidogo some rough work ya mambo na biashara, lakini mainly ni hiyo, you must have a system, eh? Kama nimenunua 20 bob, the selling margin inafaa ikuwe at least 30 bob. Nikienda kwa market nauza 50 bob, na nikiona market kidogo kidogo inaleta noma, hata 20 bob si mbaya, si ndio? Si afadhali uchukue 20 kuliko urudi na mzigo. Yeah, so that is the dynamic of business. Na business ni risky, so si lazima usucceed. Na usipo succeed usiseme ati sasa hiyo ndio mwisho wa biashara. Hapana. You must find what works for you and what you can build on the foundation. Nadhani hiyo tu nikisummarize.
Asante. Kabla nirudishe swali pande hii, ningependa niwaulize swali ya pili.
Yes.
Swali lingine yenye nitawauliza, Ni advice gani mngepea kijana ambaye ako pande hii, ambaye angependa aanze biashara? Na venye unamuona hivyo hivyo ndio wako, hana capital. Unaweza muadvise aje? Anaweza pata aje pesa ya capital ya kuanza biashara? Asante, unaweza anza.
Okay, asante. Venye nilianzia mwanzo niliwaambia mi pia nilikuwa sina capital. Nikaandikwa, nikakuwa nalipwa 200 bob, si ndio?
Ehe.
So, business is the buying and selling of goods and so
Services. Naomba kidogo nikukate, pole sana. Unasema ulikuwa unalipwa 200 per day ama ni per hour ama ni per minute?
yeah, per day, per day, like from 8 in the morning mpaka saa 3 usiku.
Oh. Sawa. Ngoja kidogo, kidogo tu. Naomba niulize wenye wamekaa swali. Nani anaweza fanya kazi for 200 bob a day? Mkono juu. Hata mjui kutetewa bana. Na watetea mfundisho venye mtapata pesa na mtaki 200 bana. Hamtaki 200. Nimeona mkono moja, eh? Ulikuwa unafanya 200 per day. Sasa at least nimepata, kuna mmoja pale. Ubarikiwe sana. Umefanya ya 180. Kwa hivyo hata yeye amelipwa mingi sana.
Yeah.
Shida ni wenye tuko nao miaka yao iko chini, wanapenda pesa sana, ama shida iko wapi? Ama hawajanielewa, wacha niulize tena. Wangapi wanaweza fanya kazi ya 200 kwa siku? Mwenye hana kazi kabisa, mkono juu. Mikono imeongezeka. Mmeanza kunielewa. Hii iko sawa. Haya, endelea mtumishi.
So kitu ilinifanya nifanye hiyo kazi, kuna kitu nili notice. Unajua na kazi mwanzo kama vijana tukianza, the main objective si kuangalia hiyo mshahara unapata, ni kujua how to make money. Hauwezi jua kitu ukiwa nje. Ni kama kusema unataka kujua kuandika na kusoma na hujakuja shuleni, si ndio?
Kwa shule.
So ukiwa pale ukilipwa hiyo 200, unalipwa 200 na knowledge on top ya kuweza kugenerate income. Unaelewa?
Yes.
So ukilipwa hiyo 200 unapewa na ujuzi pia, sababu the more unafanya hiyo kazi, the more skill you acquire from that skill, from that hiyo opportunity umepata. So from there, mwanzo kitu moja inakufundisha ukianza na mshahara mdogo ni management ya pesa. Unalipwa 200. Lunch ni 80 bob, eh?
Ehe.
Alafu unafaa ukule supper na breakfast kabla uende kazi tena.
Ehe. Ehe.
So wewe piga hesabu utakula yote ama utaendaje hapo?
Hatari sana. Asante.
Yeah, so.
Kidogo nikukate. Unajua kulingana venye nimemuelewa, amesema kitu ya maana sana. Ni wangapi hapa hawana kazi kabisa? Mkono juu. Nataka kuona kama tunaweza badilisha gia. Pengine hapa sisi wote tumeandikwa kazi na tunaongea kuhusu wenye hawajaandikwa kazi. Nani hapa mwenye hana kazi kabisa? Mkono juu. Si unaona sasa. Naona ni watu watatu ndio wenye hawako kazi. Ama sijaeleweka, acha nishuke stairs. Pengine niko juu sana. Nauliza hivi, ni watu wangapi hapa hawaendi kazi, hawana kazi kabisa? Mkono juu. Mikono imeongezeka. Oh, kwa hivyo nikiuliza mara mbili watu wanaongezeka. Nikiuliza ya tatu wanaongezeka. Acha niulize mpaka kila mtu ainue sasa. Wangapi wamekaa hapa hawana kazi? Mkono juu. Si unaona imeongezeka? Ala? Hapa kuna maajabu. Sasa swali yangu ni rahisi. Wenye wamekaa hapa na hawana kazi, sijui kama tumesikia lesson ya kwanza yenye unafaa kupata ni gani? Amesema inaitwa? Hamjasikia? Hata wewe sasa hujasikia? Hakuna mwenye amesikia lesson ya kwanza amesema ni gani? Mshahara ya kwanza ukilipwa inafaa kuwa inakufunza nini? Na venye ameelezea ati bob ya lunch. Eh? Ati hasikiki? Skills. Hajasema skills. Skills ni tofauti.
Amesema hiyo inaongezewa juu, lakini the main lesson ya kwanza ni management. Management ya pesa. Ukilipwa hiyo 200 unafaa ujue, kwa sababu pole sana nikukate, pole kidogo tu. Unajua, kwa mfano saa hizi naweza uliza swali moja. Saa hii ukiambiwa nimekupea milioni 1 uanzishe biashara, utafanyia nini? Hebu ngoja kidogo uone, wacha uone maajabu. Nipe hiyo mic. Na mimi ndo nachagua mwenye nataka. Si mmekataa, mtaki kuinua mkono. Ukiweza pewa milioni 1 saa hii, uambiwe anza biashara, utafanya biashara gani? Ashika. Shika. Wewe ndio nimeona nichague. Wewe ndio unajibu hiyo swali. Acha usikie, atanunua simu kwanza. Alafu anunue mandazi kwanza, akule ajipee pole. Acha usikie. Unaona venye atachanganyikiwa? Hivyo ndo atachanganyikiwa. Haya, mpe. Yeye hata nunua kitu. Hapana, sipei mwenye anataka kujibu, napea mwenye hataki. Najua mwenye hataki, nisaidie. Umepewa milioni 1 venye nimekupea hiyo mic, utafanya nini? Uweke biashara, utaweka biashara gani?
Yes, God is good.
All the time.
Mimi tangu hapo mwanzo,
Na mic inakuja nje. Mtoke tu lakini inawafuata huko. Endelea.
yaani it happened kwamba leo napata hizo pesa saa hii
Saa hii, si leo. Nimekupea pesa saa hii. Venye huyu venye umeshika hivyo mic, uko na milioni 1, utafanyia nini? Biashara.
nitarudi ushago immediately, alafu naenda kufanya kazi ya ukulima, nalima mapaipai.
Ehe. Kazi ya ukulima. Paipai. Haya. Umesikia Isaac? Wewe pia utaongea, utasema amesema venye amesema iko sawa ama unaona hapo atakuwa amechemsha. Wewe ndio utatuambia. Amesema yeye atalima paipai na ataenda ushago. Yeye hiyo ni yake paipai. Wewe utalima nini? Acha tusikie. Haya, tuambie, ndio hiyo milioni 1 umeshika kwa mkono, utaweka biashara gani? Nataka tuone kama tunaelewa kitu. Ni vizuri tujue kama tunaelewana. Ehe.
Ningekuwa na milioni 1 saa hii,
Ehe.
kazi ni mingi sana za kufanya. Sasa my first ideal ya kazi yenye ningefikiria ingekuwa ni
Na venye amefikiria muda mrefu. Nimenyamaza hata sitaki kuongea.
my first ideal, ningeangalia sasa kama ushago kuna vitu zenye si rahisi kupatikana.
Ehe. Ehe.
Sasa first of all, ningeanza inaitwa ni sanitarium and then nyingine boutique.
Hiyo ni yake. Mwache kupiga nduru na hiyo ni yake. Hiyo ni yake. Yeye angeweka boutique na sanitarium. Huyo ni yeye. Haya, mtu wa mwisho. Wewe ndio imeangukia. Ndio hiyo milioni 1. Hiyo ni milioni 1 unakataa. Shika. Shika utuambie. Usikatae milioni 1. Tuliambiwa na mwingine angepewa angekataa. Acha nilikuwa nataka nione kama pia ungekataa. Ehe. Ndio hiyo milioni 1 utafanyia nini?
Okay. Mimi hiyo milioni 1 ni pesa nyingi, so mwanzo ningefungua children's home, alafu ingine nitafungua duka.
Children's home na duka. Wewe piga tu makofi. Na milioni 1 inakuja. Aya, Isaac, hebu tuambie hizo idea wamepeana, unaona kama hiyo pesa ingekuwa imepotelea ama wamepewa wamesema kitu mzuri? Hiyo idea iko sawa ama wamechemsha? Hiyo pesa ingepotelea.
Kwanza tuanze na Children's Home, eh? Na Children's Home na
Na duka.
Mwanzo hiyo pesa haitoshi kama ni hiyo.
I think kujenga building siku hizi Kenya imekuwa expensive, si ndio? So I think itabidi tukutafutie kama zingine 9 tukupe 10 ndio sasa uweze kufanya hiyo mambo, ama ni aje?
Unajua mimi ni mwanabiashara. Wenye wamesema nishapiga hiyo hesabu hiyo pesa, lakini siwezi ongea kwa sababu kuna panel. Wao ndio watatoa hiyo judgment, waone hiyo inawezekana ama haiwezekani, juu wao pia wako kwa biashara.
Yeah.
Endelea.
Okay, na mwingine amesema atalima mapaipai, si ndio? Na amesema ataenda ushago. Ushago ni wapi?
Sia.
Busia. So Busia kuna market ya mapaipai?
Market iko Eldoret.
Market iko Eldoret. So utatumia nini kufikisha Eldoret?
Lori, magari.
Lori. Na unaelewa paipai ni perishable good, si ndio? So ukikuwa na eka 10 za paipai, how long itakuchukua uziuze zote bila kuoza?
Si unazipanda au zipande at once. Kwa mfano ukichukua seedling,
Shika microphone, watu wakusikie kwa YouTube.
yaani ukizipanda unazipanda uki alternate time period hapo, si kwamba unachukua seedlings 500 alafu unazipanda zote kwa safari moja.
Yes.
Unaweza anza kupanda na 100 alafu unaacha miezi 3 inapita ndio upande 100 ingine. So hii round 1 ikiproduce, after some time kuna hiyo round 2, hizi plants zingine zilikuwa hazija produce zina produce. Alafu unajua paipai inaweza kaa kwa shamba tuseme hata 1 year ndipo huo mti ukue mzee. Umeona? So you alternate, si ati uzipande kwa mkupuo.
Okay, so how long itakuchukua investment ya 1 billion kurudisha 1 billion kwa paipai?
Kwanza as at now paipai iko na faida sana.
Yeah.
Ukipata tu market yenye haifluctuate, iko stable. Unajua paipai, hata tu paipai ndogo hivi, ndogo tu, si size kubwa, hauwezi uza less than 100 bob.
So I think hiyo unaongelea market price, eh? Lakini sasa hiyo ni mkulima.
Sasa si unavumilia, unakuwa mvumilivu ndio uvune. Usikuwe na haraka.
Okay, so wewe ndio utakuwa una produce na unauza at the same time.
What?
Wewe ndio utakuwa mkulima na muuzaji kwa soko kwa wakati mmoja.
Sasa si venye biashara ina expand ndio venye you also employ others, hauwezi fanya hizo vitu peke yako.
Okay.
Nafikiri hajakuelewa. Anauliza hivi, kuna kuwa na duka ya wholesale na kuna duka ya retail. Wewe ukiwa mkulima huwezi uza na retail, utauza na wholesale. So ndio anakuambia huwezi uza na hiyo 100 kwa sababu 100 ni bei ya retail. Haya, sasa endelea sasa.
Na siwezi uza na bei ya retail na mimi ndio producer. Juu hizo vitu zinakuja in bulk, nikiharvest zinakuwa mingi. Umeona? So mimi mwenyewe nitajua venye na balance, venye napata profit ndio nisimake losses. Juu mimi najua kwa shamba mti mmoja utatoa beyond my expectation, of course.
Okay, so tuseme risk zikiwekwa kando, ni profitable venture, si ndio? Ni sawa.
Wewe una direct.
Alikuwa amesema sanitarium, eh? So sanitarium inaweza cost kama ngapi kufungua hiyo? Nadhani hata sisi tunahitaji ushauri hapa.
Sijui naweza average kuanzisha pesa hivi ngapi, sijui.
Okay.
So hiyo tuseme ni ambiguous, si ndio? Sababu I think sanitarium si mostly haikuangi business oriented, si ndio? Yeah, inakuanga giving back to the community. So tunaongelea about something that you can earn, si ni kweli? I think sanitarium, they are community give outs, eh? They are philanthropic. So tunaangalia biashara yenye inaweza kusaidia upate pesa hata ukifungua sanitarium hauhitaji faida kutoka pale, si ndio? Yeah, so hivyo nadhani boutique, sina experience na mambo na nguo, lakini labda nyinyi munieleze ikoaje.
Kuna mwenye anaweza akaona kama hiyo idea iko sawa ya boutique. Kuna mmoja amesema eh.
Hiyo ya nguo iko sawa na juu nguo kama mimi aunti yangu huwa anafanya hiyo biashara ya nguo na huwa ananiambia ni msponsor. Sasa huwa nafanya hivi, nampea pesa like huwa anaunda manguo gunia mzima, ile mtumba kubwa kubwa namna hii, na huwanga anaiorder na like 775 100 hapo. Akikuja ni mimi huwa nambeba na nampeleka kwa hiyo market huwanga anafanya, na hiyo huwanga anauza na nguo na like pesa karibu double. Kama for example amenunua trouser kama hii 500, anaiuza huku 800, unaona? Saa hiyo huwanga iko na faida. Alafu kuna kitu nilikuwa nataka wenye wamepata pesa kama hiyo waseme ni aje walitumia. For example kama mimi nimewahi pata siku moja nilienda nikalipwa like 350, 320,000, 320,000 nilitengeneza siku moja. Sikuamini. Kwanza nilifikiria nitafanya aje na hii pesa kwani, yani sikuamini kama ni yangu. Nilienda nikanunua nyama na pombe. Ni testi. Hiyo ni kutesti, nisikie kama ni yangu kweli, kama ni yangu kweli. Unaona? Kutoka hapo, hiyo ni kweli. Kutoka hapo nilifurahia sana na nikaona maisha imekuwa sawa. Sasa nikafikiria nitafanya kitu gani ingine ni enjoy. Nikaenda nikanunua recorder na TV, nikaweka kwa kitanda. Hiyo ni ya kitanda. Nikiwa nimelala na watch. Nikanunua ingine, nikaweka kwa sitting room. Nikanunua TV ngapi? Mbili. Nikiwa huko na watch, nikiwa huku na watch. Unaona? Unaona? Hiyo ndio kweli.
Na unajua kitu inanishangaza, amesema alipata pesa ngapi? Alipata pesa ngapi? Lakini mimi nimewauliza ungepata ngapi? Yeye bado anajipea pole, bado anajaribu kuimagine kama ni yake. Bado tufanye mara mambo ikuwe serious. Ujue bado amenunua TV amelala na watch, anafikiria venye atatumia hiyo pesa ngapi? 320. Amenunua TV akaweka hapo awatch akifikiria hiyo pesa atatumia. Acha tuendelee kusikia.
Sasa ilikuwa hivi, ikawa Mungu amefungua mlango. Unaona? Sasa ikawa naingiza pesa kila wakati. Nilifika mahali nikapata pesa imefika more than a million. Na naenda natoa cash, naweka zingine kwa hapo juu ya kitanda, zingine kwa nini. Unaona sasa niliendelea nikawa na marafiki wamekuwa wengi sasa. Ikawa sasa tunaenda sijui wapi, naitwa wapi wapi, kilabu mingi, unaona naenda starehe mingi. Nilifika mahali ikawa hata mademu ni wengi, nikaona hii pesa itaniua. Unaona? Nikaona hii pesa itaniua. Nikaona saa nifungue biashara. Kuangalia nikifungua biashara au marafiki niko nao wenye wamenizunguka watakula hii pesa yote. Sasa mimi kitu nilifikiria, niliamua kujenga. Nilienda nikaambia nikatafuta fundi engineer, nikamwambia nataka unijengee nyumba kama Friday. Akaniambia ni sawa, nitakuja kukujengea nyumba. Mimi kukaa nikaenda, nilikuwa naenda kanisa tu Saturday, nikaenda kanisa Sunday. Wale boys wangu wapate wakuja tukaenda tukaharibu pesa like Style sherehe sherehe sherehe, kuweka gari mafuta nini, ati tunataka kuusia gari nini, weka mafuta testi, wakakula pesa yangu. Hiyo hiyo the next day asubuhi mimi nilienda nikapiga pigia huyo engineer hivi, nikamwambia, "Wewe unajua nitaisha wewe hapa hapa nakujua." Nikamwambia ujenge nyumba, kama ujenge nyumba natafuta mwingine saa hii saa hii tu. Alienda akajenga nyumba hata maendeleo bila hata map, alijenga tu akanijengea nyumba tu hivyo. Bora pesa nitoane hiyo pesa juu niliona itaniharibu na itanifanya nisipate mingi.
Asante. Nafikiri hapo tumejifunza kitu. Ukishika pesa mingi, venye ninawaambia hapa, si unaona niliuliza madam pale, ukipata milioni 1 utafanyia nini? Alifikiria karibu 20 minutes. Anasema nitafanya nafikiria lakini maneno itoki. Mwingine alikuwa pale mpaka anakataa microphone kwa sababu hajui atafanyia nini. Hivyo ndio inakuwa in real sense iko hivyo. Umesikia mwingine alinunua TV. Au wote akifikiria hiyo pesa atafanyia nini? Hiyo ni reality, hiyo ni ukweli. Na ukishika hiyo pesa ndio utaamini ni ukweli. Kuna swali ambayo ilikuwa inajibiwa hapa nikakatiza. Sijasahau. Hebu endelea na unakumbuka swali? Kama ulishasahau nikukumbushe kidogo. Nikukumbushe kidogo. Hata mimi nilikuwa nimesahau. Ulikuwa umeulizwa ni nini inakufanya ukuwe consistent kwa biashara yako. Jibu hiyo swali na turudi tena, tunarudi. Usifikirie ati milioni 1 imeisha, tunarudi hapo. Ehe.
So consistency, inakuwaje umefanya biashara moja from day one mpaka nimesema nilikuwa na 5 years, ndio? In the same industry.
Ehe.
So kitu ya kwanza ni kujua the laws of business and the law of relations, eh? Kuna time vile nilikuwa nasema a time for everything. Kuna time unaweza pata faida na kuna time unaweza pata hasara. Juu biashara mwanzo, kitu ya kwanza ukidescribe business, huwezi describe business without putting risk in the definitions, ni kweli?
Ni ukweli kabisa.
So biashara inakuanga risky, kitu ya kwanza.
Plus minus.
Yeah?
Hiyo plus minus lazima ikuwe.
Yeah. So kuna wakati kitu moja nimejifundisha, you must tame your ambition, yeah? Taming your ambition. Ni sawa umefanya kazi, ulianza kupata 200, ukakuja 500, 1000, 2000, 5,000, si ni sawa? Na unataka ufikie maybe ikuwe business inakupea mamilioni, si ndio?
Ehe.
So the ability ya kujua unataka ufike milioni na kumanage the amount uko nayo ndio huwa inashinda watu wengi. Unajua kuna the first step ni startup, kuanza, alafu kuna adaptability, alafu kuna scaling. So unaweza pass starting a business ukaadapt, but when it comes to scaling ikakupiga chenga na business ika collapse. Mfano, ulianza na duka moja, si ndio?
Ehe.
Ukaelewa kazi iko hivi iko hivi, ukaadapt, ukaanza kupata faida. Sasa sababu ya ile ambition, unataka hii duka isikue hapa ni Mikinduri peke yake, si ndio? Ikue kijiji ingine after hapa ni wapi?
Acha tuseme Meru Town.
Tuseme Meru Town, Nkobo ama Mombasa ama Nairobi. So hiyo ndo scaling, yaani unataka upanue kazi, si ndio? So kuna vitu unaweza fanya hapa zenye zitaharibu hata ule mwanzo ulikuwa nao huku, kwa sababu ukiscale management, kama hujajipanga itakusumbua. Utakuwa unauliza huku kuliendaje, kuliendaje, kuliendaje. Hauwezi kuwa huku Mitunguu na ukuwe Nkobo at the same time. So lazima utafute staff wenye ambao ni wa
Kuaminika.
kuaminika. So hapo I think inakuanga the transition inakuanga very dangerous. Mfano umezoea kupata 500, upate 1000, alafu sasa season ikuwe mbaya. Unajua mara nyingi mtu akifanya biashara alafu anaendelea, kama alikuwa anakula, mfano nikitumia huko kazini venye wanasema alikuwa anakula nyama robo, Wenye wanakula nyama ataanza kula nusu ama kilo this time, si ndio? Kama alikuwa anaishi nyumba 3,000 anaenda nyumba 10,000.
10.
So ameongeza mshahara ndio, lakini mahitaji pia yameongezeka.
Niongezea.
So ile surplus yenye imeongezeka inapata matumizi wakati ule ule, si ndio?
Yeah.
So kuna kitu inaitwa delayed gratification. Kama ulikuwa unapata 500, sasa unapata 1,000. Usiende ukaanza sasa kununua vitu mpya ama nini. Ile 500 extra una delay hizi vitu zote unataka sahii. Expense unabakisha vile vile, lakini una increase savings, ni sawa? Sababu savings ndo zinafanya mtu anaendelea.
Yeah.
Yeah, so kuna hiyo delayed gratification alafu na kutame your ambition. Hizo vitu mbili ndo zinafanya unakuwa sustainable kwa biashara kwa muda mrefu.
Asante.
Yeah.
Swali ya mwisho kabla ukae chini. Nilikuwa nimeuliza hivi. Unaweza mkaadvise aje kijana mwenye ako venye unamwangalia hivi, hana mbele wala nyuma, na angependa capital ya kuanza biashara?
Kitu ya kwanza, biashara haianzi na capital. Mara nyingi biashara inaanza na mindset, eh? Are you mentally prepared kuwa unataka kuenter into business? Sababu business ni emotional pia, ni spiritual, eh? Unaweza uza kitu nzuri hapo na jirani labda yake ni nzuri na yako inanunuliwa. Jirani ataenda kwao, atasafiri kidogo, si ndio? Eh? Sana sana unasikianga wameenda kwa babu huko Mombasa, tunasema ameenda kwa babu ama ameenda kusalimia wazee. So akienda hivi arudi, wewe unafaa ujipange. So hizo ni vitu zina happen kwa biashara, na nadhani mahali mimi nafanya kazi Coast, hizo ni vitu common. Sijui kama huko ziko iko. Unaona mtu ako na biashara, unasikia yule jamaa ako na kamote. Ziko ama hakuna? Ziko, si ndio? So ukifungua biashara uanze kuuza, si ndio? Unaweza uza by the grace of God, si ndio? Lakini pia babu anaweza kukusaidia. So watu watachagua wenye
Anataka.
watakuamini, si ndio? Mara nyingi ukikuwa exceptional at what you do, lazima watu watafute sababu. Inakuwaje yule ni kijana na anafanya kazi hivi? Hapana, huwa alienda kwa babu, eh? Na sasa watapima kati ya babu yako na babu yake, nani mkali, nani mkali. So biashara iko na siasa nyingi, na ukitaka kuingia lazima ukuwe prepared kuface disappointments, setbacks. Unaweza hata kulia by the way. Unaweza fungua kazi asubuhi mpaka jioni hakuna mtu amekununulia, sema nimelaaniwa ukweli. Yeah, so emotions zinakuanga, na kitu ingine ni envy. Usiangalie mtu anafanya biashara na ujui anafanyaje, unajiuliza mbona mimi si kama yule. I think kila mtu ako na njia yake unique kwa hii dunia. So usione ati Madam Rispa anauza simu uone ndio hiyo biashara unaweza fanya peke yake, ama mimi useme hiyo ndio biashara nafanya na ujui ni nini napitia, si ndio? Yeah. So Mungu anaweza kubariki at any venture given that you put in the principles zenye zinahitajika ili upate hizo baraka. I think the book of Proverbs na Ecclesiastes iko na principle nyingi kuhusiana na mambo na biashara. So mkipata time unasoma, na sana sana wanawake hawapendi kujistress na mambo na biashara, eh? Anasema wanaume, kuna msemo inasema ama kuna slogan naona ikitembea, be rich or die trying, si ndio? Nani amesikia msemo kama hiyo? Siku hizi ndio iko mpaka inafanya watu wanafanya vitu ambazo haziko sawa.
Alafu wanawake ama wasichana, nasikia ukuwe boss lady ama ukuwe bibi ya tajiri, si ndio? Anyway, the aim wanasema ni kuwa tajiri, lakini hiyo sio aim. Aim ya biashara si kukuwa tajiri, ni ku maximize your talents, ni sawa? Kama ni fundi, unaweza shona kiatu vizuri, na ile ushonaji yako ukiweka madoido inakuwa na kitu inaitwaje, ni copyright kwa, yani kwa kitu imekuwa design yako oh, inaitwa patent, eh?
Aha.
Yeah, unaweza ni fundi tu, lakini ukitengeza kiatu unaipea patent. Si kuna kampuni kama hizo? Unaona kama kuna Puma, kuna Nike. Sasa wewe huwezi jua uko na talanta kiasi gani. Unaweza tengeza kiatu maybe ukikanyaga matope haikwami, si ndio? So kila mtu kwa field yenye iko tu, yenye uko na uwezo wa kufanya chenye unaweza. So ni hiyo tu.
Asante. Asante. Sijui kama mmeshika kitu hapo. Kuna kitu umeelewa hapo? Mi kitu nimeshika ni ya maana sana yenye nimeshika yenye ameanza nayo ni biashara inaanza wapi? Biashara inaanzia wapi? Yeah?
Mindset.
Biashara inaanzia kwa akili. Kwa sababu akili yako ikiwa haiko set kwa hiyo biashara hutaifanya. Na akasema unafaa kuwa peculiar. Na nikisema peculiar namaanisha, unajua mtumishi, kuna kitu mimi najua kulingana na biashara. Mimi nikifanya biashara kuna kitu nimejifunza. Nimejifunza kwa kila customer mwenye anakuja, kila customer huwa yani kila mtu ako na customer wake. Wacha niseme na hiyo maneno. Kila mtu ako na customer wake. Na usiwahi angalia ati customer wa yule utake kuchukua customer wake, huyo wachana na yeye. Tafuta customer wako, na najua Mungu lazima atatujalia customer wetu, kwa sababu Mungu anataka tupate mapato kulingana na venye tunamtumikia. Si tumeelewa mpaka hapo? Sasa nataka Madam Rispa, Madam Principal aka atuambie, unaweza ukaadvise aje hapa kijana mwenye ako hapa anataka capital. Tumeambiwa pande ile nyingine hauhitaji capital uanze biashara. Unahitaji nini? Mindset. Si biashara, si pesa inaanza biashara, ni mindset. Acha tusikie Madam Principal atatuambia nini. Madam Rispa, karibu.
Okay, ile naweza advise mimi hiyo unaulizia about capital. Huwezi ukapata capital ukiwa home. Kama umemaliza shule, unafaa utoke kidogo usearch capital kwa kazi za watu, then unapata experience kwa hizo kazi unafanya. Like kama huyo madam ameambiwa, kama huyo kijana anasema alikuwa na 320,000 na akakosa venye atazifanyia akamisuse. Unajua kama alikuwa na experience ya kazi yenye angesema wacha aanzishe kazi, lakini labda hakuwa anajua kitu anything. Na sababu kuu hasa ya kuajiriwa kwa kazi za watu ni ili utoke kwa na experience. Like unaweza ajiriwa hata kwa hoteli, uangalie uone yenyewe mwenye hiyo hoteli anapata pesa, ile kiasi kidogo yenye anakulipa una save. After kutoka hapo unaenda unatafuta ka hoteli kidogo, unaanza kupika chakula yako na kuuzia watu na unakuta umepata pesa yako. So apart from that, ukiwa unataka kuanza biashara si lazima ukuwe na capital mingi sana. Unaweza kuwa hata na 1000 na uchoose kuuza hata hizi fruits unazungusha kwa barabara na unajikuta umepata capital mingi na unafanya kazi nzuri, unaachana na hiyo.
Asante. Swali ya pili, ni nini imefanya mpaka saa hii unafanya biashara? Ni nini imekusukuma mpaka saa hii hujafunga biashara ukaenda nyumbani?
Pardon.
Ni nini imekufanya mpaka saa hii unaamkanga asubuhi unaenda kazi, kufungua kazi? Haujawahi choka na kazi ukakaa nyumbani? Ni nini imekusukuma utoke kila siku kwenda kufanya kazi, kuuza simu?
Unajua one thing, as a lady, hii iende kwa wasichana, kuna mambo zingine unatakanga kufanya na unakuta hata wazazi wako hawana uwezo. Sasa hiyo inaweza kumotivate hata ukue hardworking. Na apart from that, Unaweza kuwa hata wewe ndio first born kwenu, like me ndio first born. Unakuta hata venye ulitoka town, your siblings wanakuangalia wanasema labda ulipata pesa sana. Unakuta hata wakati mwingine wanakuambia wanunulia hata pens, wanunulia hata rangi ya kupaka viatu. Sasa unajiangalia wakati mwingine unafaa hata kuangalia your background. Unaona tu ni wewe unaweza kuwa ni wewe tegemeo. So hiyo hata hiyo inakufanya ukue hardworking na hata ukose usingizi ya kulala. Apart from that, kujikeep kwa kazi na kujikeep busy inaondoanga mawazo mengi juu ukiwa idle huwa unafikiria sana. Ukiwa idle unaweza fikiria hata kuiba, ukiwa idle unaweza fikiria hata kujiingiza na kwa mambo hayafai. So kufanya kazi ni muhimu. Hiyo ndo advantage mimi naonanga ya kukuwa serious na kazi.
Okay.
Yeah.
Asante. Sasa nataka kuuliza swali ya mwisho. Na hii swali ya mwisho, hii swali ni special. Nikisema ni special, namaanisha hii swali inaenda kwa specific people. Backbenchers wenye wote wako kwa hii room. Hiyo swali ni yao. Swali ni hii. Tumeuliza kuhusu milioni 1. Watu walikuwa wamechanganyikiwa, lakini sasa tumeelezewa kidogo, sio tuko na brief idea ya venye tukipata pesa kenye tunaweza fanya. Sasa nimeshukisha, nimepunguza kidogo, nisikuchanganye sana, nipunguze mchanganyiko kidogo. Ukipewa 500,000 saa hii, utafanya biashara gani? Hiyo swali ni backbenchers. Waanze kufikiria majibu kabla nifike huko. Ni mbali, hii ni kama kwenda 100 meters. Waanze kufikiria kabla nifike huko. Wote backbenchers wote wanajibu hiyo swali. Tunaanzia huko. Ukipewa nusu milioni saa hii utafanyia nini?
Mi kitu yenye naeza fanya ni kufungua hoteli.
Yeye ameniambia yeye kitu atafanya ni kufungua hoteli. Madam Rispa, utatuambia kama hiyo idea iko sawa ama wewe unaona aje? Anasema akipewa nusu milioni saa hii atafungua hoteli. Tunakuja hapo. Haya, jirani yake
Unajua mtu akiwa na pesa, mtu akiwa na pesa, hananga idea kabisa hana.
yeye amesema hana maoni. Akishika hiyo pesa atakosa kitu atafanya. Hana maoni. Nafikiri hao ni wenye wananunua TV wakifikiria watafanyia nini pesa. Acha tuone kama hapa tutajibiwa.
Okay, Bwana Yesu asifiwe. Si kama mimi mtanichukulia kwa njia nyingine, sababu mimi saa hii nataka milioni 2. Nimeishi kulima na nimekuwa nikilima mashamba wenyewe nikikodi, na kwa season moja nilikuwa napata kama 200,000 hivi. Na sasa mimi nahitaji kununua shamba yangu na nichimbe maji niwe ninalima. Na sasa mimi nahitaji milioni 2 ama zaidi. Si inaweza toka wapi?
Hiyo ni sawa, lakini swali yenye iko kwa meza saa hii, ukipewa nusu milioni saa hii, 500,000 saa hii, utafanyia nini? Hiyo ndio swali.
Mimi kulingana na ile mipango ambayo
Nimepanga saa hii. Nikipata 500,000, nusu milioni. Nikipata 500,000 kwa sasa naenda nanunua mbegu za kitunguu. Mbegu kilo moja ni 35,000. Sasa nikinunua mbegu kama kilo 5, mimi naenda tu na kodi mashamba, na kodi kama eka 2. Sasa nalima nikitarajia kupata milioni 1.5.
Nafikiria hapo tumeshika kitu. Yeye anasema ataenda anunue vitunguu, alime, atoe milioni 1.5. Haya, acha tuone jirani yake.
500,000. Hiyo naweza fungua cyber, kwa sababu siku hizi kila kitu mambo ni digital. Naweza fungua cyber services, alafu pia naweza fungua workshop ya welding, ya kutengeneza vitu za chuma, madirisha, milango kama hizo.
Asante. Asante. Naona mikono zimeanza kwenda juu. Naona watu wameanza kufikiria hiyo 500, 500,000 hiyo sasa. Naona mikono zinaongezeka tu. Ukifika huko mbele kila mtu atakuwa ameinua mikono. Ngojea tu, ngojea, kuwa mpole. Kuwa mpole kwanza. Wenye wanataka kujibu weke mkono juu. Wako watu 5. Wako 6, wako 7. Sio zinaongezeka tu. Haya. Sasa nani atajibu nani hatajibu? Haya, nataka niwapee kila mtu sekunde kidogo. Unakuwa brief, upeane summary, brief tu kidogo. Tukifika mwisho pale, tupee whisper kama dakika moja, alafu tuombe tukalale. Kwa sababu pia tunataka tuamke mapema.
Mimi nikipewa nusu milioni, mwanzo natoa 100,000 nafungia, alafu hizo 400,000 na kodi mashamba na panda maharagwe na watermelon.
Hiyo ni ukulima hiyo, ehe.
Kwanza ukipata nusu milioni huwezi fanya nayo kazi yote. Kwanza utawekeza uwe na kiwango fulani, ili ukifungua kazi ile kazi huwa haiendi sawasawa, utabadilisha. Alafu kitu ingine unatafuta idea kwa wale wengine wanafanya kazi, unaona kazi ile inaenda sana, ile inaleta faida, unaenda unaulizia idea. Sasa hapo unakuwa na idea ya kufanya kazi na hiyo inakuwa mzuri. Sasa saa hii mimi nikiipata nafanya kazi ya miraa. Sasa nitaenda nikodi mashamba niwekeze huko, zingine nisapoti kazi yangu.
Nitamaliza nitasema kitu ya ajabu nimegundua na watu wote wenye nimepea microphone. Nitawaambia nikimaliza.
Haleluya. Kwa majina naitwa Kefa K. Ningepata hiyo ni ngapi? Kwanza ningegawia robo familia, mama, wazazi na mandugu, na hapa tulipo, alafu niende China, dunia, nifikishe ujumbe wa Yesu kwa Wachina, Wahindi, kama ni nje iwezekanavyo. Pahali itaishia, naendelea tu na mguu, pahali inaishia ukweli wa mambo. Yesu anakuja, iko ukweli wa mambo, taratibu, aste aste, tunakuja kwa ukweli. Asante sana kwa kweli. Hapo unasema hapa bibi yako, mama yako anakuja.
Hatari sana.
Happy Sabbath. Happy day. Okay.
Mimi nikipewa 500,000 kulingana na vile ndugu yangu amesema, unaweza kuwa unatumia nusu, hiyo ingine unauliza wenye wako na experience. Kama mimi nilikuwa na rafiki yangu alikuwa ananipea advice, ananiambia especially ukipata 200,000 unafungua duka ya kuuza hizi vitu, chakula ya ng'ombe ya hizo za nguruwe. Hiyo kazi inalipa, na nikipata hiyo pesa, hiyo biashara ndio naweza anzia, sababu alinipea advice na nikaona nafanikiwa.
Asante. Watu wameanza kufunguka mawazo.
Maranatha, mi ningepata 5,000, 500,000, ningekuwa nakata hizi mandizi ziko huku, napeleka huko Mombasa na kodi lori tu, nalipa hawa watu wa mashamba pesa kidogo, hiyo ingine nasafiri nayo.
Haya, brief kama yeye, mimi hiyo pesa kwanza nisishangaze Evelyn. Kwanza hiyo pesa inahitaji kutolewa tithe, Mungu ndiye anaanzishanga kila kitu. Unaona eh? Hiyo natoa 50 na sadaka naye natoa sehemu eh. Tuseme mimi imebaki 400,000. 400,000 kwanza naenda kuna Aremi, kuna sacco inaitwa Aremi Sacco, nachukua Friesian ya 80,000 nafanyia castration na 20,000. Ukichukua na 80,000 inakuanga na utaita hapa hakuna mtoto wako. Inakuanga na pregnancy sijui kama ni ya ng'ombe inaitwa hivyo ya 4 months. This means within 5 months itakuwa imezaa. Kama siko hapo naajiri mtu wa 20, yani wa 5, wa 6,000 6,000 within 5 months itakuwa imezaa na inakamuliwa 17 liters. 17 liters inawekewa kwa bank 10 liters, 10 liters times 10 liters times 50 ni 500 times 30 ni 15,000 per month. Alafu hii 5 liter, hii 5 yenye imebaki hapa 5 liters, 7 liters wanakunywa, mimi sikunywagi, wanakunywa hapa nyuma hapa nyumbani. Alafu hii ingine ni ya chakula ya daily yenye wanakula ama unga kitu hiyo ya ng'ombe hiyo. Alafu kutoka hapo hiyo ni elfu kama 150 nimetumia. Nayo elfu hizi yenye 50 ingine nanunua sababu ile ng'ombe Friesian ikulangi nyasi mpaka imalize, inaachanga hiyo miti kubwa kubwa. Nanunua utu ni tudogo tundume tudogo to hizo Friesian, unatoleanga hiyo kwa unatolea kama ijamaliza unawekea hizo ndogo zinamalizanga. Alafu hii 200 nayo nakaa nayo kidogo hapa nikiwa naangalia kazi venye inaendelea. Kama sivyo mimi ni electrician, naweka duka ya electricity ya 100, hizo zingine kwa bank zikiendelea kusukuma sukuma hizi.
Asante. Hapa kulikuwa na mikono ngapi? Mbili. Moja.
Asante. Idea yangu ni hivi, nachukua ikiwa type 2. Type 1 ikiwa ushago, ya pili nikiwa kama ni town. Nikiwa ushago naweza fanya kazi ya poultry keeping, kulisha kuku. Nachukua nusu yake kama ni 500, natoa 2500, 25, 25. Hiyo nanunua, najenga nyumba ya kuku, nanunua nayo kuku. Then 25 hiyo ingine imebaki, nachukua kama ni 20, nabakisha 50. Hiyo 20 nafanya nayo ukulima tudogo tudogo, vitu rahisi rahisi kama nyanya, sukuma, hivyo hivyo tu vitu haraka haraka, si ya season yenye nafanya haraka haraka napeleka soko. Hiyo ndio ya kwanza. Nikiwa town naweza enda town nitafute mahali kunajengwa, mahali hakujajengwa sana lakini kunajengwa. Na nafungua kitu inaitwa hardware ya kuuza machuma, simiti, vitu kama hizo. Ama naenda nanunua shamba huko town, najenga nyumba. Nikijenga nyumba huko nakodisha. Hiyo nikijenga nikodisha, per month najua napata mshahara yangu. Hiyo ndio idea yangu.
Asante. Lakini naona watu wengi wamegonga ukuta, mahesabu yao mingi, mahesabu mingi naona haiwezi ingia. Madam Rispa, Hebu nataka useme maneno mawili kuhusu wenye wamesema, uone kama wenye wamesema unaweza sema nini kuhusu wenye wameongea. Sema tu kitu. Kitu yoyote unaweza sema.
One thing yenye naweza waambia ni hiyo mawazo ya kupata five hizo pesa mmeuliziwa mngepata mngefanya aje, mtoe hiyo mawazo juu hakuna mwenye atawapatia hiyo pesa. Hakuna mwenye atawapea hizo pesa. Mnafaa kufanya kazi, mwende mfanye kazi like hiyo sister amesema atafungua hoteli. One thing is that huwezi fungua hoteli kama hujawahi fanya kazi ya hoteli. Unaweza jikuta umepika hiyo chakula, umeserve watu na hujapata faida yoyote. Juu hujawahi fanya kazi kwa hoteli, ujue chakula hiyo inapimiwa. Hauwezi kuweka ovyo ovyo na umenunua hiyo chakula. So unafaa kama uko na idea ya any job ama hautaajiriwa, enda ufanye urafiki hata na mwenye anafanya hiyo kazi, mchunguze pole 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 mpaka ujue hiyo kazi kama inakuanga na faida. Kitu ingine ni mtoke mtafute capital. Kama uendi shule, kukaa nyumbani hiyo hakuna mwenye atakupea capital, labda ukuwe rich kid. Na hata ukikuwa rich kid, kuna venye utazoea kupewa hiyo pesa, siku moja wakwambia hawakupei. Na hiyo nini? Niseme aje sasa, hiyo story mmeambiwa ya kupewa milioni 3, hiyo kabisa muondoe kwa akili. Kama uendi shule, toka utafute kibarua upate capital, na kama unaweza ipata kwa njia ingine kama hujaajiriwa, it's well and good. Lakini kitu poa ni utoke urelate na wenye wanafanya kazi ili ujue venye hiyo kazi inaendelea.
Asante. Mmesikia kitu ya maana amesema? Amesema hata kama tunaongea ujue hiyo ni ndoto. Tunaongea ndio sisi tupate ideas ya ukipata pesa, kitu ya kwanza ujue haufai kuguza hata shilingi moja. Kwanza unafaa kuchukua kitabu, afadhali utoe 30 bob hapo ununue kitabu na ununue Bible na 10 bob. Ukae chini ufanye mahesabu ya hiyo pesa. Na usifanye hesabu ya biashara yenye hujawahi fanya. Ni uende kwanza ufanye research. Ukishafanya research ndio ukuje ukae chini ufanye mahesabu. Ujue ni biashara gani utafanya. Lakini penye tu amesema ni kweli. Usiwahi kaa chini ati upige hesabu ati miujiza itafanyika. Mtu akikuja akwambie chukua milioni 1 weka biashara. Hiyo nayo ni ndoto. Kwa sababu wenye hata watu wote wenye wameweka biashara hakuna mwenye amewahi fanikiwa na hiyo. Hiyo ni miujiza ambayo inafanyikanga mara moja kwa 1 million people. Wewe kama uko kati yao watu 1 million pengine itafanyika. Lakini usitarajie kwa sababu it is very rare. Mtumishi, hebu ongea mambo machache alafu ndio tumalize.
Okay. Nadhani sote tumechangamsha akili, si ndio? Kila mtu ameanza kufikiria hapa na pale. Wakulima naona ndio wengi. Na ni vizuri. Lakini kuna kitu kimoja ambacho biashara unafaa uelewe. Hii life, biashara ni part of philosophy, na hii life kidogo haikuangi balanced. We all get opportunities. Mfano ukisoma the book of Ecclesiastes 9 and verse 11, kwa kizungu inasema, "I returned and saw under the sun that the race is not to the swift, nor the battle to the strong, neither yet bread to the wise, nor yet riches to men of understanding, nor yet favor to men of skill, but time and chance happeneth to them all." Inasema kuna uwezekano hutapata hiyo chance ya kupata 500,000, lakini mwingine atapata, si ndio? Lakini nasema kuna wakati Utapata fursa ya kuexercise the chance ya maisha yenye itakuja. So kama haijakufikia, be sure kama hukuiona, ikikuja usikose
Uiona.
kuiona. Nadhani tuache kuishi in our enclosure ya mind. We kila siku unalala kwa nyumba mahali ya ufurahii, lakini unajiona ushakuwa tajiri na hujaenda kazi, si ndio? Hiyo fantasy. Nadhani vijana wengi wanapenda kuishi kwa fantasy siku hizi. Anashika simu anasema leo Man U lazima iue mtu, acha niweke dhao. Unasema times wanakuanga na odd, mwanzo leo imepewa odd nzuri, si ndio? Na hiyo fantasy usipotoka hakuna siku uta make progress. So wakati kila mtu amepewa chance, hata kama kuna uwezekano not equally, hata Yesu akipeana mfano wa talanta hawakupewa wote talanta 5,000, si ndio? Kuna wenye alipewa 5,000, 2 na 1, si ndio? So you have to recognize where have you been put or where have you been placed and what can you do about it, si ndio? Sisi tumeitwa hapa tuongee, si ati tuko na pesa sana ama tumewazidi kitu. Ni kwa sababu tumeonekana kidogo tuko na kitu cha kuambia, si ni ukweli? Tuko na kitu ambayo labda wewe pia unajua, lakini tumekuja kuwakumbusha, sababu Biblia inasema iron sharpens iron.
Haya.
So there's a friend sharpeneth the countenance of another one. So I think nitaachia hapo, na hakuna session nyingine ni kesho, si ndio?
Nafikiri kesho Mungu akitujalia tutajua kesho ikifika.
Ni sawa. So asanteni na Mungu awabariki.
Kwa sasa wangapi wanasema wamejifunza kitu? Watu wengi wamejifunza. Nani anasema leo ya leo imenipita, kuna kitu vitu mingi sijaelewa? Mkono juu. Kwa hivyo tumejifunza kitu.
Mimi niko na vitu ya kusema.
Kuna kitu ya kusema? Muda nao unajua nimeiba muda wa kulala, naweza hukumiwa na Mungu.
Dakika moja tu.
Tunafaa kulala before 10. 2 hours before midnight. Na naona saa 4 ndio hii inaelekea. Kama ni kuongea, sitakupea more than 1 minute.
Dakika moja.
Isifike hiyo dakika moja. Ikipita nitakuwa nimekosea watu. Nataka tuombe watu wakapumzike.
Kwanza nasema watu wako na idea. Kama ni kesho tutafute muda tuuliziwe wale watu wako na idea ili wengine wanaweza pata idea kwetu. Sasa si lazima uwe na pesa mingi, hata 1,000 tu inatosha kufanya kazi. Ile inafaa ni kujiuliza na hii unaweza fanya na 1,000 upate faida. Kwa 1,000 unaweza nunua ndoo na mayai kireti na unaanzisha biashara. Kwa 1,000 unaweza nunua thermos na tule tukikombe tudogo na uanzishe kazi ya kuuza chai. Sasa kazi ni mingi, sasa na idea ni mingi, tutaongea kesho.
Asante. Asante. Kabla tuombe, kuna swali nataka niulize. Hatari sana. Naomba unisamehe kwa leo, nisamehe tu. Kuna swali nataka niulize kabla tuombe. Ni wangapi hapa wanatafuta kazi? Wamemaliza kusoma wanatafuta kazi. Mkono juu. Natumai mmenielewa venye nimeuliza. Wangapi hapa wanatafuta kazi? Wako unemployed. Wanatafuta kazi. Mkono juu. Hawajaelewa?
Unaona mwalimu,
Sijui.
Mimi sijui Kimeru bana. Hii Kimeru sasa nitaitoa wapi? Hatari sana. Ama niulize na lugha gani? Huenda ama nitumie Kizungu? Eh? Ninauliza hivi. Nauliza hivi. Nimeweka mic mbali ndio huenda mtanisikia vizuri. Wangapi hapa hawana kazi na wanatafuta kazi? Hiyo ndio swali yangu. Mkono juu. Nataka kujua the number of people wenye hawana kazi na wanatafuta kazi. Tupate ombi tunapomaliza. Mungu wetu aliye juu mbinguni, tunakushukuru kwa kuwa umetusaidia tumeweza kujifunza kidogo kuhusu biashara. Kwa kuwa unataka sisi vijana tukue tu wenye kufanya kazi ili tuweze kusaidia ili kazi yako iweze kuenda kwa haraka. Tunasema ni asanti kwa kuwa umeweza kutupa hekima kidogo, umetupa maarifa kidogo, ili tutakapoondoka katika kambi hili tuweze kuwa na mawazo ya kuweza kuelewa jinsi ambavyo tunaweza tukatafuta pesa na jinsi tutakavyowekeza. Tunaomba utusaidie ili tutakapomaliza kambi hili tuweze kuwa na hekima zaidi ya kuweza kufanya biashara na jina lako litazidi kutukuzwa. Tunapoenda kulala, tunaomba utulinde na malaika wako watakatifu hadi tutakapoamka asubuhi, na ni kupitia jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Haya, msiende kwanza, msiende kwanza.